Wananchi wa Zanzibar, demokrasia imetamalaki na imetamalaki kwa sababu nimeona, nimepita mitaani, mitaani kuko shwari, ni magari ya askari polisi wanatembea katika harakati zao za kazi zao, lakini wananchi baada ya kupiga kura wanarudi katika harakati zao. Nimejaribu kupita mpaka sokoni na nimeona soko lipo na wananchi wanaendelea kufanya biashara, wanakwenda kununua bidhaa, wananunua bidhaa, na ukipita hata mitaani hali ya amani na utulivu imetamalaki. Mimi niendelee tu kuambia wananchi wa Zanzibar na Watanzania tuendeleze kudumisha hali ya amani na utulivu wakati huu wa leo wa kupiga kura, lakini mwisho saa 10 tuendeleze amani na utulivu, tuwaachie mawakala wahesabu kura. Baada ya hapo Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar itangaze matokeo, na pia niwasisitize wananchi wa Zanzibar, yoyote yule ambaye wananchi watampa ridhaa, basi tukubali matokeo. Na niwaambie wagombea wenzangu, Mwenyezi Mungu tayari keshamteua nani ambaye atakuwa rais wa Zanzibar. Tuachie wananchi wafanye kazi zao, wapige kura kwa amani, tuendeleze kudumisha amani baada ya uchaguzi, kwani kuna maisha baada ya uchaguzi.
Asante sana mheshimiwa. Kila la heri.
Asante sana, nawashukuru sana.